Katika kipindi hiki cha miaka 5, mifumo mbalimbali imeanzishwa kwa lengo la kuimarisha na kuendeleza huduma bora kwenye kilimo na mifugo na uvuvi. Mifumo hiyo ni pamoja na mfumo wa usajili wa wakulima kwa lengo la kurahisisha utoaji wa huduma za ugani na masoko, kuanzishwa kwa bima ya mazao, mfumo wa utoaji wa vibali na leseni kwa njia ya kielektroniki ambao umesaidia kudhibiti mianya ya udanganyifu na nyaraka, pamoja na ukusanyaji wa maduhuli ambao umeweza kuongezeka. Lakini zaidi ya hapo, mifumo ya utoaji wa huduma za ugani na taarifa za masoko kwa njia ya mtandao unaojulikana kama M-Kilimo, mfumo wa usajili wa wadau wa kilimo, mfumo wa usimamizi wa maghala, lakini pia mfumo wa shughuli za kilimo. Aidha, jana mfumo mahususi wa kuhakiki pembejeo za kilimo ujulikanao kama T-Hakiki umezinduliwa rasmi na umeanza kufanya kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika jitihada ambazo serikali ya awamu ya tano imechukua katika kipindi chote cha miaka 5, nchi imeweza kuwa na utoshelevu wa chakula kwa asilimia zaidi ya 121. Tunatoa hongera sana kwa uongozi wa serikali ya awamu ya tano ukiongozwa na rais wetu, lakini pia wewe ukiwa ndio msimamizi mkuu wa serikali yetu. Kwa sasa hivi uzalishaji wa chakula ni zaidi ya takribani tani milioni 17.5 ukilinganisha na miaka ya nyuma ambapo tulikuwa bado tuko chini. Kwa upande wa mazao ya bustani, uzalishaji umeongezeka hadi kufikia tani kutoka tani milioni 5,931,000 mwaka 2015 2016 hadi kufikia tani milioni 6,556,102 katika mwaka 2018 2019. Aidha, thamani ya mauzo ya mazao ya bustani yakiwemo mboga mboga, matunda, maua nje ya nchi yameongezeka kutoka dola za Marekani milioni 412 mwaka 2015 hadi dola za Marekani milioni 779. Mheshimiwa Waziri Mkuu, upatikanaji wa mbegu bora umeimarika mpaka hadi kufikia tani 76,000, na hii inatokana na nguvu kubwa ambayo serikali ya awamu ya tano imewekeza. Lakini eneo pia la umwagiliaji limeongezeka kutoka hekta 461,326 hadi kufikia hekta 694,715 mwaka 2019 2020. Hili ni ongezeko la asilimia 33. Aidha, tija katika uzalishaji wa mazao mbalimbali ya chakula na ya biashara umeongezeka hasa katika maeneo yale ya umwagiliaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulitupa maelekezo hapa kuhakikisha kwamba vyama vya ushirika vinafufuliwa na vinafanya kazi vizuri, na Wizara ya Kilimo ihakikishe viwanda mbalimbali ambao vilikuwa havifanyi kazi sawasawa vinafufuliwa na vinafanya na vipya vinaanzishwa. Ninayo heshima kubwa ya kutoa takwimu kwamba mpaka sasa hivi zaidi ya viwanda 189 vya kuchakata mazao vikiwemo vya korosho 9, chai 3, kahawa 59, pamba 36, mkonge 81 na pareto kimoja vimeshaanza kufanya kazi na vinafanya kazi. Aidha, vipo viwanda vitatu ambavyo vimeanzishwa, vimezinduliwa vya kuchambua pamba. Kimoja ni kile ambacho ameeleza mkuu wa mkoa ambacho kinasimamiwa na chama kikuu cha ushirika cha KAKU kule Kahama, kimeanza uzalishaji na sasa kiko tayari kuzinduliwa ili kiendelee kutoa mchango katika sekta hii. Kipo kiwanda cha pili kiko Nyanza, kiwanda cha tatu cha Mara na kiwanda cha Shireku, navyo vyote vimefufuliwa, viko tayari kuendelea kutoa mchango mkubwa katika zao la pamba. Na hivi pale muda utakaporuhusu, tutakuomba mgeni rasmi uende katika haya maeneo ili uweze kuvizindua viwanda hivi viweze kuendelea kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu.